Kanisa la God's Greater Favor la Kariobangi South. Jane Wambui alifika kwa kishindo. Lengo kuu la Wambui ambaye anadai kuwa mke wa Kasisi Charles Njeru ni Kasisi Njeru awajibike katika majukumu yake kama mzazi. Lakini hili linaonekana kutomfurahisha Kasisi Njeru, kwani punde tu alipoona kamera zetu alianza kutimka mbio. Mafuta ya kutakasa yakapata kazi nyingine. Iliwabidi waumini waingilie kati na kujaribu kuzuia wanahabari kupata picha ya kanisa hilo. Wengine wakijitosa katika maombi. Wambui akielekezea hasira zake kwa mlango huu, kwani mumewe amejificha humu ndani. La kushangaza, alipojificha ni mahala pa vileo. Wakati mwingine Wambui akilazimika kutumia mawe akijaribu kupata mwanya wa kuingia ndani. Muumini huyu ambaye alighadhabishwa na tabia yake akachukua hatua. Kulingana na Wambui, walioana na Kasisi Njeru mwaka 2000 na kujaliwa mtoto mmoja ambaye sasa ana miaka 11, na masaibu yalianza pindi tu alipopata mwanamke mwingine.
Nilimpata na huyo mwanamke kwa nyumba. Nikamuuliza ni nini huyu mwanamke anafanya, nilikuwa nimemuona huko Thika. Nikamuuliza nini huyu mwanamke anafanya kwa nyumba yangu, ndio akanidanganya alikuwa amekuja ndio akuje kuniona hospitali, kwa sababu tukiwa Thika alifanyika family friend.
Kasisi Njeru pia anadaiwa kutowajibika licha ya kuchukuliwa hatua za kisheria.
Akakuja Fija akajicommit 10,500 hakulipa. Kwa Chief Kariobangi 7,200 hakulipa.
Kufika kwa maafisa wa usalama katika eneo hili kulirejesha hali ya utulivu.
Pigani kabisa.
Habari ya
Pigani kabisa.
Kasisi Njeru akaondolewa alikokuwa amejificha, wakati huu akionekana kuwa jasiri.
Habari yako?
Piga kabisa.
Habari yako?
Safari ikawa kuelekea katika kituo cha polisi cha Buruburu ambako Wambui anataraji itatoa suluhu kwa masaibu yake. Gatete Njoroge, Citizen Nipashe.